Oh yeah, tumerudi kwenye mada msanuo, Funguka na Mimi. Kuna muda tulikuwa kimya na hizi mada, ila sasa tumerudi nazo. Nilishafunguka na wanawake ishara 7 za mwanamume aliyetoka kufanya tendo ama mapenzi na mwanamke mwingine. Na leo nipo hapa kufunguka na wewe mwanaume kuhusu wanawake zetu, pengine mkeo wa ndoa au mpo kwenye mahusiano. Unawezaje kumtambua mwanamke wako ametoka kuchiti, kufanya uzinzi na kidume kingine? Sasa hapa tukubaliane kabisa, nitumie neno mwanamke wako ameliwa au amemegwa au kashonwa. Mimi nawasikiliza nyinyi wajumbe. Kama wewe mwanaume unajijua huna kifua, hujui kujizuia hasira, huwezi kustahimili ukweli, angalizo muhimu. Ishia hapo kutazama hii video, haso tena ukiwa na wasiwasi ni noma hatari. Zipo ishara 7 za kumtambua mwanamke aliyetoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine. Zingatia kila ishara na ufanye uchunguzi kwa makini. Tuanze na ishara namba 1. Yupo makini na simu yake. Ikiwa ni mkeo wa ndoa, mara nyingi mkiwa pamoja anakuwa ni mtu anayechungulia sana simu yake, kwa sababu kuna uwezekano akaingia meseji fupi, hiyo WhatsApp, SMS za kawaida za kukumbushiana namna mchezo ulivyokuwa, au pengine ndio wanataka wakutane na huyo kidume mwingine. Sasa isije kuingia ghafla ukaiona. Na wale walio kwenye mahusiano ni hivyo pia, sema password unaweza ikuta kwenye simu, kama ulikuwa unaijua utakuta ameibadilisha. Namba 2, kuwa mwenye wasiwasi. Mwanamke wako anaanza kuwa mwenye wasiwasi, anaanza kutokuwa comfortable akiwa na wewe, anakuwa ni mwenye wasiwasi mno, hataki kuwa karibu yako, anahisi unaweza kumshtukia pengine kwa harufu ya jasho lake ama perfume. Pia inatokea hayupo comfortable na wewe kwa sababu tayari anamwaza mwanaume mwingine, na mara nyingi anatamani apate nafasi ya kuwasiliana naye tena. 3, anakwepa kufanya mapenzi na wewe kwa sababu anakuwa ametosheka na alichofanyiwa na mwanaume mwingine. Wewe anakuona unampotezea muda tu. Kama mpo kwenye mahusiano, atakuwa ni mtu anayekupa kalenda sana na anakuwa mtu wa kugailisha kutokana na kidume mwingine, naye ana ratiba yake hapo. Tena pengine akawa anapewa nafasi zaidi kuzidi wewe. Kama ni mkeo wa ndoa, utasikia leo sijisikii, nimechoka sana. Na mara nyingi kuna sababu anakuwa nazo kusingizia ugonjwa. Utasikia naumwa vimalazi vya mchongo, mara kichwa, mara tumbo. Ya sometimes ni kweli, kwa sababu kuumwa ni lazima kutokana na mapenzi wanayokuwa wanapeana huko ni yenyewe moto sana. Mara akavinduliwa kama popo, mende, mbwa, mbuzi, chura, kila staili inamfanya baada ya tendo awe na maumivu ya kichwa, tumbo. Ni kawaida kwa yule mwanamke aliyeridhishwa sana. Na mara nyingi mwanamke anamchiti mwanaume wake kwa sababu mwanaume huyo mwingine anakuwa amekuzidi ufundi. Ni mara chache mwanamke akuchiti kwa mwanaume ambaye anajua wewe umemzidi ufundi. Elewa hiyo. 4, kuwa na vialama kwenye mwili wake. Yes, utagundua kwamba mwanamke wako aliyetoka kufanya mapenzi na mwanaume mwingine mara nyingi huwa ana vialama, yani ana alama alama kwenye mwili wake. Mfano, kukwaruzwa na kucha mgongoni, makalioni, alama za kung'atwa kwenye shingo, mabega, kifuani. Kama nilivyokuambia, mchezo ambao mwanamke wako ametoka kuucheza unakuwa ni wa moto sana. Yaani mchezaji pinzani anakuwa ni gwiji kwenye hayo mambo balaa. Na mara nyingi wanapenda kuacha alama, yani anafanya kama ugomvi, anashindilia mpaka, na sio kwamba mwanamke apendi ndo anafurahia hivyo. Sasa wewe endelea kufanya naye kiupole, eti oh, unaogopa utamuumiza, ndo nini sasa? Namba 5, anakuwa na majibu makali, anakwepa maswali yako. Hapendi umuulize ulize maswali kwa sababu anajua utamshtukia kwenye vimaswali vyako, na pia eye contact disconnect, yani anakwepa kukutazama machoni. Hasa ukimuuliza maswali ya mitego, anapoteza ujasiri wa kujieleza. Namba 6, anakuomba mjaribu staili tofauti ya tendo. Wapenzi wengi wana staili zao wanazozipenda sana wao kwa wao wakikutana. Sasa ukiona mpenzi wako anakuwa tofauti kitandani na ulivyomzoea kwenye tendo, utamuona tu si kawaida yake. Ataanza kukufundisha namna anavyotamani umkande. Kwa sababu kuna staili aliwekwa ikamdatisha, hivyo anataka umege kama alivyomegwa na nani. Sasa ushindwe kumkaza na hiyo staili vizuri, zingatia hii ya mwisho.
Namba 7, tabia zake kubadilika. Wanawake wengi ujeuri ndipo unaanzaga hapa pale tu anapoanza kukuchiti. Vidharau, haswa aliyechiti naye akiwa amemkula vema. Ataanza kukuletea dharau wewe ambaye hujampaga show ya maana. Anajifanya yupo busy sana, anaanza kujali sana muonekano wake kupitiliza. Ukifanya naye mapenzi anakuwa ajali, anakuharakisha, anakuzidishia uvivu, anaona unampaka shombo na jasho. Nini cha kufanya endapo mwanamke wako amekuchiti? Video hipo YouTube sasa kwenye channel yetu ya Funguka na Mimi TV. Kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza neno subscribe ili uzidi kufunguka nasi. Of course napenda sana kufunguka na wewe. Mr. DOD, Godlisten Rodrick kwa Funguka na Mimi TV. Tukutane kwenye Madam Sanu video inayofuata. Ciao ciao.